Is a one of one. We want to do a project in Africa with African artists. And not just African artists. Let them know, Brett. We want to incorporate artists from where?
Ghana, Stone, Yemi, Diamond Platnumz, Chaco.
Stonebwoy.
We got you all. We're gonna do it in 12. How many songs you want on the album?
12. Let's do 12. So let's incorporate 12 different countries, 12 different artists.
12 countries. 12 countries. 12 different lead artists, and then we're going to have 3 or 4 artists featured in the song in each of the videos. It's going to be the biggest thing in Africa, and guess who's leading it?
Rick Rozay, this is the new We Are the World. So producers, artists, get ready.
Boom! Boom!
This is going to be huge.
Kuna muda hutakiwi kutumia nguvu nyingi sana kujieleza, kazi zako tu zinajieleza, na hivi ndivyo Diamond Platnumz ambavyo anatuhakikishia kwamba wakati alipata wasaa wa kufanya kazi na Rick Rozay, basi alimnyoosha kweli kweli, mpaka leo anamconsider kama mtu ambaye anatakiwa kukaa kwenye album yake kwa sababu tu alifanya vizuri kwenye ngoma ambayo alishirikishwa. Yes, kama unaikumbuka Waka Waka ya Diamond Platnumz ambayo alimshirikisha Rick Rozay kutoka nchini Marekani. And by the way, ile ngoma, if I'm not mistaken, walishutia kwenye hili jumba la Rick Rozay la kifahari kweli kweli. So Rick Rozay anamconsider Diamond Platnumz kama msanii kutoka Afrika ambaye atakuwa kwenye album yake ambayo itakuwa na ngoma kama 12 hivi. Hapo alikuwa anaongea na CEO wa Bel Air, na kama unavyojua Diamond waishafanya kazi na Bel Air kama balozi, ambapo ilifanya vizuri kweli kweli kwa huku nchini kwetu Tanzania. So yeah, Rick Rozay ana approach na Diamond hana say yoyote kwenye hili wala hajasema chochote, ni Rozay yeye mwenyewe moja kwa moja ndo ametupa huo mchongo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, and of course niko na Mtash Motors, wao wako pale Akachube Road Makumbusho. Yes, wanauza magari makali sana na always huwa wanakuambia kwamba wale wanauza magari makali kwa bei rafiki sana. So unachotakiwa kufanya ni kufika ofisini kwao, lakini pia unaweza ukajirahisishia kazi mwenyewe kwa kupita kwenye ukurasa wao wa Instagram, unafahamika kama mtashi_motors. Ukapita pale ukaangalia gari unayoipenda and then ukafika ofisini kwao kwa ajili ya kufanya malipo. Wacheck saa hii kupitia namba 0717712221. Wanaitwa Mtash Motors, niko nao hapa na nilikuwa nakwambia kuhusiana na Rick Rozay. Yes, hiyo video umeiona, so utakuwa unafahamu kwamba Rick Rozay bado ana appreciate kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz baada ya kumshirikisha kwenye ngoma yake ya Waka Waka. Though kwa huku kwetu Basata walifanya yao wakaifungia. It's a video or even audio, sikumbuki vizuri, lakini ni ngoma ambayo ilifungiwa. So Rick Rozay ametaja wasanii wake ambao anatamani kuwashirikisha kwenye album kutoka Afrika na ameitaja Tanzania huku akimtaja Diamond Platnumz kuwa ni msanii ambaye anamconsider kumshirikisha kwenye album yake ambayo itakuwa na ngoma kama 12 hivi. So big shout to Diamond Platnumz, anazidi kututoa kimaso maso. Unamjua Rick Rozay ni rapper ambaye ni billionaire. Sasa hivi amelivunja jumba lake la mabilioni huko. Anajenga nyingine. Hizo zote ni pesa. Sijui unaelewa? Mimi na haha nitapata wapi hata ka nyumba. Ka vyumba viwili. Kawe kangu, sigongewi bili, sijui sigongewi bili naweza kugongewa labda na watu wa Dawasco, TANESCO na nini. Lakini haya mambo ya kodi hapana, nitakatoa wapi? Sielewi, lakini Rozay amebomoa alijumba lake la kifahari kweli kweli. So big shout to Diamond, big shout to Rozay na wote wanao support good music, right? Oh yeah, drop your comment. Bye bye.